Hello, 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 karibu mpenzi mtazamaji wa IK Music TV. Hii hapa ni IK Trending ukiwa nami host wako Steven Steka Shizela Makoto. Na leo katika IK Trending nakuletea hot news kutoka mjini Instagram ambao kwa sasa ina trendi zaidi kuhusiana na dansa na msanii wa kizazi kipya cha muziki wa Bongo Flava, pia ni mkali wa mapiano ambaye anafahamika kama Chino Kidd Chino Wanaman. Chino Wanaman alifanya party hivi majuzi na habari kubwa kuhusiana na party hiyo ilikuwa ni kuhusiana yeye na ugomvi wake kati ya yeye pia na bosi wake na mshikaji wake ambaye alimtoa katika game ambaye anafahamika kama Marioo kutoka Bad Nation. Story iko hivi, zilianza kuzuka taarifa za chini chini kwamba Chino Kidd Chino Wanaman amemunfollow bosi wake huyo ama mshikaji wake huyo katika akaunti ya Instagram kuwa amemunfollow na sasa sio rafiki yake tena. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali walianza kuunganisha dot kuwa watu hawa hawako poa au hawana mahusiano mazuri. Na Chino Kidd alithibitisha hilo kupitia katika pati yake hiyo baada ya kufanya mahojiano na kituo kimoja cha redio na kueleza haya. Chino Wanaman ama Chino Kidd ameeleza na kufunguka hana kinyongo na bosi wake huyo, ila Marioo ndiyo amekuwa akimdharau na kumtolea maneno yasiyofaa. Pia kwa kuthibitisha pia hilo aliendeleza zaidi na kueleza kuwa katika harakati za kuandaa pati yake hiyo aliposti cover post ambazo zinamuonyesha Marioo na Jaiva ambao watashiriki katika show hiyo, lakini ghafla alipokea simu kutoka kwa Marioo kwamba ashushe posti hizo na akitolewa maneno makali na msanii huyo, pia ashushe cover ya Jaiva. Kwa hiyo kitendo ambacho hicho yeye kilimkela ama kukipenda Chino Wanaman na kutoleana maneno ambayo yasiyofaa. Na Chino Kidd amesema hawezi kuwa mnyonge siku zote kutokana na kwamba amemvumilia muda mrefu na sasa inatosha, hawezi kuwa chini siku zote. Kutokana na sintofahamu hiyo ambayo inaendelea kati ya washikaji hao wawili ambao wametoka mbali na wakisapotiana katika muziki wao kwa muda mrefu zaidi. Wewe kama shabiki na fans wa muziki wa Bongo Flava, ukiwa shabiki upande wa Marioo, ukiwa ushabiki upande wa Chino Wanaman, una maoni gani kuhusiana na sakata hili ambalo sasa linaendelea kutrend mjini? Hapa ni nani ambaye ana mapungufu, nani ambaye ana makosa, nani ambaye anatakiwa ajishushe, nani anatakiwa apande? Wewe kama shabiki unaweza kudondosha comment yako hapo chini kupitia video hii, na pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike video hii. Ulikuwa nami host wako Steven Stekash, na hii hapa ni IK Trending ya